She knows everything and I guess it's not the first time that she does that. Kenyans don't like the truth, but all we are asking is least they put her in a jail for some years, but not by hanging her. Ki. Yani akimaanisha kwamba napenda hiyo judgment ya kwamba ebana, huyu msichana alijua kitu gani ambacho anakifanya before afike kule Vietnam, lakini Wakenya siku zote hawakubali ukweli, japo huyu msichana alikuwa anajua kitu gani ambacho anakifanya. Kitu pekee ambacho naomba ni kwamba wasimuue, japo kama itawezekana wamfunge jela milele, lakini masuala ya kumuua hiyo sio zuri. Huyu anajiita Luya Prince KE ndo amekuja amecomment hapo. So ladies and gentlemen, Wakenya wamecharukwa sana mtandaoni pale, usio na yote hino imeletwa na yule mwanadada fulani hivi ambaye anaitwa Ndutaa ambaye yuko kule Vietnam, ambaye leo ndo ilikuwa siku yake ya mwisho kama tunavyojua. Sasa kuna mmoja wa Wakenya ambaye alikuja kwenye mtandao wa kijamii na kusema kwamba yale yote ambayo yametokea kwa yule mwanadada yeye mwenyewe ndo ameyataka, na hivyo basi hakuna mtu yoyote wa kulaumu isipokuwa anafaa kujilaumu mwenyewe, because alikuwa anajua wazi kile kitu ambacho anakifanya na ache kudanganya Wakenya, aseme tu ule ukweli. Na hivyo basi akaongezea na kusema kwamba pia William Samoei Ruto ambaye ni rais wa 254 pia haizi kuingilia haya maswala kwa sababu anajua wazi kabisa kile kitu ambacho kilitokea sio kitu kizuri. So bana aliuliza maswali kadhaa na maswali, baadhi ya maswali aliuliza ni je, huyu Ndutaa alisafiri vipi kutoka Kenya mpaka akafika Ethiopia, of which hakupitia checkpoint yoyote, wakati familia imesema kwamba agent alitumia basi, yani alitumia njia ya kutupia, yani njia ya basi and that by road mpaka kufika Ethiopia. Sasa tunajiuliza ni nchi ngapi alizopita, ama ile nchi ambayo alifika pale Ethiopia, je, hakukuwa na checkpoint ya kutoka mpaka wa Kenya kuingia Ethiopia? Na je, kama ulikuwa, je, lile bagi lilienda kwa checkpoint wakahakikisha kwamba je hakuna mihadarati kwenye huno mzigo, because 2 kilograms of cocaine, hiyo ni mzigo mkubwa sana kama tunavyojua. Na swali lingine ambalo limeulizwa pia hapa ni je, kitu gani ambacho kilimfanya huyu mwanadada ambaye mwenyewe familia ilikuwa ina target ya kusema kwamba anaenda zake kufanya kazi Saudi Arabia, kitu gani ambacho kilimfanya mpaka hakuweza kusoma ile tikiti wakati ule mwaka, kama tunavyoambiwa sasa yuko 37 years, huo mwaka inamaanisha alikuwa 35 good years. Kitu gani ambacho kilimfanya asigundue kama kuna mchezo mchafu ambao unaendelea? Sasa bana, nitakusomea comments za baadhi ya Wakenya ambao walicharukwa mtandaoni kwa kukejeli ama kwa kuongea ubaya na wengine wakaongea uzuri kuhusu huino story mzima ya Ndutaa Margaret ambaye amenyongwa ama anaendelea kushikiliwa kunyongwa ile nchi ya Vietnam, because mpaka at the moment, mpaka sahihi hatujapata clear information wala a clear video ya kuonyesha wazi kabisa kwamba amemalizwa. So this what the Kenyan said. Kuna huyu msichana ambaye anaitwa Wanjiku hapa amekuja amesema, "It doesn't matter whether she is guilty or not. What there is, we just need to ask God to save her life. No sin is unforgivable before eyes of Lord. Don't judge someone who committed a sin since you have sinned in a different way. May the Lord who served Shadrach, Meshach and Abednego locate her." Akaeka tike. "May the Lord that transformed Saul, who used to persecute Christians, locate the lady." Akaendelea, "Please don't judge her because you do not know anything behind this story." Huyu ni msichana anaita Bridget Wanjiku ndo amekuja ameandika hivyo. Mwingine akaja hapa kadakia akasema, anajiita Sara Sarafina, "God have mercy upon you. Don't praise whenever you the neighbor is in trouble, and don't praise your neighbor in trouble. Instead pray for him. God of 11th hour, let your will be done for our sister Nduta," that is huyu anajiita Sara Nduta, kwamba akimaanisha kwamba usimwombee mabaya mwenzako ambaye amepatikana kwenye shida, kwa sababu zile shida alizokuwa nazo pia wewe zinaweza kukupata. Cha msingi bana, yeye muombee tu Mwenyezi Mungu ili aweze kumsaidia pale mahali ambapo yuko. Peter Rock akaanguka na comment yake akasema, "The bitter truth is that she knew that she was bad deal, and she knew that she was doing a bad deal, and any small mistake, anything can happen. If Kenyan won't negotiate with Vietnam, simple know that drugs belong to prominent person in Kenya." Yani.
Kiukweli huyu anachomaanisha kwamba hii madawa ya kulevya ambayo yalikuwa kwenye ile bagi la Ndutaa inaonekana limetoka ama inaonekana hizo ni drugs ambazo zimetoka kwa mzito fulani ambayo iko kwenye serikali ya Kenya. Maggie Elvins akashuka na comment yake na kusema she was wrong but a death sentence is so cruel. Mwingine akaja akasema Sheila Muthaka, do you know neighbors know more about you? Yani, je, unajua kwamba majirani zako wanajua zaidi kukuliko wewe? Where exactly in Murang'a does she come from? Yani Murang'a ametoka sehemu gani? Kwa sababu msichana ambaye ni Ndutaa tumeambiwa kwamba ametoka sehemu za Central Place ambayo ni Murang'a County. Which village does she come from? If all these questions are answered, we shall know her better. Yani anataka kujua kijiji alichotoka, familia aliyotoka na ni sehemu gani ile ambayo alitoka, na tujue watu wa ale ambao walikuwa wamemzunguka. Baada ya kwamba tushajua hivi vyote, basi tutajua ni msichana aina gani, na hivyo basi itakuwa rahisi kwa wananchi kujudge kama endapo ilikuwa ni tabia yake ama ni kusetiwa alisetiwa. Dennis Misioko, this issue is doesn't accept death. Yani this issue is we don't accept death as punishment. Better life imprisonment. Yani huyu ameshuka na kusema kwamba sisi kama Wakenya hatukubali na ule ana ile judgment ya kwamba anafaa anyongwe, yani kukuliwa. Kitu ambacho tunataka ni kwamba afanyiwe hukumu nyingine, hata kama ni kukaa jela kwa miaka yake yote, then it's okay rather than afikie kile kifo ambacho ni cha kunyongwa kwa sababu amepatikana madawa ya kulevya. Jacinta Mwangi, this woman knew what she was carrying, hence the down payment. Yani alijua wazi kitu gani ambacho amebeba kwenye kile kibagi, ndio maana akakubali ku receive down payment ya ile 167,000. To my fellow, huyu anajiita Kindly John, na Kindly John amekuja, John amekuja amesema hapa: To my fellow ladies, don't make yourself slaves of men and tools of work. Do your duties negligently and work harder to earn your own money. Many have fallen in traps in the money or in the name of money. Yanamaanisha kwamba wanadada wenzangu, jitahidini sana kutafuta kilichokuwa chenu na msitegemee mifuko ya wanaume, kwa sababu wengi sana wameanguka kwenye mitego kama hii. Yani kwa ufupi alikuwa maanisha hivyo. Onyango Anot Kevo amekuja amesema, my friend, economic constraints can make you do anything in order to survive. Yani ile economic ama ile maisha ambayo amefika Kenya sasa hii yanaweza kukupelekea ukafanya chochote kile ambacho kitakufanya upate pesa za kusurvive. Jen Anyela amekuja amesema hapa, may her life be saved, and may her life be saved. May she get a second chance, grace and mercy. Aha, okay. I like this. It's true. She knows everything, and I guess it's not the first time that she does that. Kenyans don't like the truth, but all we are asking is least they put her in a jail for some years, but not by hanging her ki. Yani akimaanisha kwamba napenda hiyo judgment ya kwamba ebana, huyu msichana alijua kitu gani ambacho anakifanya before afike kule Vietnam, lakini Wakenya siku zote hawakubali ukweli, japo huyu msichana alikuwa anajua kitu gani ambacho anakifanya. Kitu pekee ambacho naomba ni kwamba wasimuue, japo kama itawezekana wamfunge jela milele, lakini masuala ya kumuua hiyo sio zuri. Huyu anajiita Luya Prince KE ndo amekuja amecomment hapo. Nyambu PHL amekuja amesema hapa, we are all not perfect just like her. The poor girl and criminal. She was just struggling to make her ends meet. May God serve him. May God save him, save her. Yani ya kwamba hakuna kati yetu sote ambaye yuko bora ama ambaye hana dhambi kwa ufupi. Na hivyo basi akasema maskini huyo msichana alikuwa yajitahidi ili aweze kujisaidia. Hivyo basi tumwombee Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia. Anajiita Nyambua PHM. Simon Ngumi amekuja amesema hapa, sijui Simon Ngumi wa ukweli ukweli huyu amekuja amesema hapa bana, what is your question? What's your objective of this post? You are okay she dies? Yani, are you okay she dies in Vietnam? Did you know her death will benefit no one? Yani unajua kwamba kifo chake hakitasaidia mtu yoyote yule Kenya. Did you know her people will really suffer? Unajua watu wake watateseka. Is she almost honor sin on her world? Ye ni ye peke yake ambaye amefanya hilo dhambi la madawa ya kulevya kwenye hino dunia. Will the wrong of hanging her make a right? Yani je, endapo atahukumiwa kwa kinyongo itamfanya akuwe na yani itamfanya kwamba kuwe na haki?
Ama nani ambaye atapata haki baada ya kwamba ye ashanyongwa? Can't we have the sense of sentence commuted to life and reputation to the Kenya? Je, anaweza chukuliwa akaregeshwa Kenya ili ahukumiwe Kenya kulingana na katiba ya Kenya ama ahukumiwe Kenya kulingana na sheria ya magereza Kenya inavyosema? E bana, hizi comment ni nyingi, hizi comment ni nyingi, sidhani kama naweza nikazisoma zote, but I was really trying to show you zile expectations ambazo Wakenya walikuwa nazo ama vile ambavyo Wakenya wamebeba hili swala zima la huyu mwanadada ambaye anaitwa Ndutaa ambaye ameshikiliwa kule Vietnam. Two question here are vital, yani maswala mawili hapa ni muhimu sana. Which agents is that? Ni agent gani ambaye alitumia? Wakenya wanataka kujua ni agent gani ambaye huyu Ndutaa aliweza kutumia kwenda zake Vietnam. Does she know how to read? Je, alijua kusoma huyu Ndutaa? Je, alijua kusoma? Kama alijua kusoma na ni agent gani alitumia, aseme. Inaonekana umechoka na hii account. We can't take it down ukiendelea na hii maswali ya upuzi. Ndutaa not be sentenced to death. Yani huyu anamkashifu huyu mtu, huyu blogger na kumwambia kwamba inaonekana umechoka na hino account yako na tutaibwaga endapo utaendelea kumkashifu Ndutaa, kwa sababu Ndutaa amesingiziwa sio madawa yake bali ni madawa ya kuwekelewa. I like this. It's true. She knows everything. I guess it's the first time Kenyans don't like the truth. Inafikiri tushaisoma tayari. So when you post such a statement aiding the investigator to have enough information to hang her, yani ukipost kitu kama hicho inamaanisha unataka utafiti ukuwe rahisi ili wale watu ambao wanataka kumnyonga wamnyonge direct. If you are sent thrown stones to here, yani wewe kama umetumwa na shetani tu. My girlfriend, I will miss you. Jamaa fulani anaitwa Kennedy Kachevi amekuja amesema kwamba huyu msichana ambaye anataka kunyongwa ni girlfriend yake, na hivyo basi atamisi sana. For now we consider more of her life because maybe it's her of the living of the never know. So we don't know how much concern ati mara alifikaje huko direct Vietnam ndo ikawa notice. Vitu zingine ukifuatilia sana unaharibu tu. Yani kwa sasa tunataka kujua kuhusu maisha yake asiuliwe, kwa sababu vitu vingine sasa ukifuatilia into details utapata wrong info. Kikweli kabisa hino story nitasema mimi na mimi nitakubali kwamba kuna wrong informations nyingi ambazo zimekuja kwenye hino story nzima ya Ndutaa. Wengine wanasema hivi, wengine wanasema vile. Another question, why did the lady accept advance payment of 167,000, 167,000 pesa za Kenya hizi? Huyu msichana aliweza kuzikubali ili kufikisha ile bagi kule Vietnam. Kwa nini alikubali hizo pesa? Ile ndio swali ambalo anauliza. For a simple task of transporting a bag, yani there's no way that mtu leo atakuja atakwambia kwamba atakulipa 167,000 just umpelekee bagi lake place fulani. Yaani upatane na mtu tu airport akwambia nitakulipa 167,000 uchukue ile bagi ulipeleke mahali, na wewe ukubali bila kuuliza maswali. So hiyo ina act kama a red flag ya kwamba huyu msichana alikuwa yajua lile bagi liko na nini. Stop blaming game now, provide solution, question later. Huyu msichana anajiita Viola Chip amesema kwamba acha kuleta mashindano ama acha kuleta malawama, tutafute suluhisho la kumsaidia dada yetu asiweze kunyongwa usiku wa leo. This may be a true but she doesn't deserve to be killed. That's not fair. Inawezekana ikawa ni ukweli ya kwamba anajua kabisa kwamba kile kitu alichokibeba pale ndani ni madawa ya kulevya, lakini kunyongwa sio sahihi. Msichana wetu anajiita Mary Wandia. Kes wa Kiama amekuja amesema I'm damn sure hizi drugs ni za one of politician in Kenya and she can't open her mouth. Juu sioni vile unaenda Saudi, you get diverted to Ethiopia and then sijui Qatar, then sijui Vietnam. Why agree to get paid down payment for what purpose? Sure, hapa hakuna story ya agent. I listened clearly to that judgment and a lot is hidden. May God rescue our lady. Yani yamesema kwamba hino story haina direction nzuri, kwa sababu ukisikiza huku na huku na huku hupati mwelekeo ya kwamba agent aliyetumika ni nani, aliyetoa pesa ya basi mpaka msichana akapanda basi ni nani, na alipofika kule alipokelewa na nani, aliyelipa pesa ya tikiti ambayo huyu msichana anafaa aende Venezuela ni nani, na ambaye ameleta story ya kwamba msichana alipitia Qatar pia ni nani. No, there's a lot of questions to ask yourself here. Na Ladies and gentlemen, nitakuachia chini hapo kwenye comment section nayo pia utoe maoni yako. Je, unahisi ni kuwekelewa Ndutaa amekelewa anakufungwa ama kutaka kuuliwa kwa sababu ya kuwekelewa, ama Ndutaa alikuwa na uhakika wazi, alijua ya kwamba amebebeshwa madawa ya kulevya, lakini kwa sababu alikuwa amepewa mtaji mkubwa 167,000 za Kenya alfu na kuambiwa kwamba anyamazie hiyo story na atafika salama salmini, lakini kikamramba baada ya kwamba amefika Venezuela, wale mapolisi wa immigration pale airport wakashtukizia ya kwamba amebeba cocaine takriban kilo 2, wakamshika, na hivyo basi kesi yake imechukua takriban miaka 2 na leo ndio siku yake ya mwisho ya kuupa kwa heri ulimwengu. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.